The cartels are within Ardhi House working with other people out there.
Tulisikia kutoka kwa CID offices, anajulikana, amekuwa akifanya hivyo, hata hana permanent pahali anapatikana.
The public can never be certain about the transactions which happen at the land registrar.
Jijini Nairobi, maafisa wa upelelezi vilevile walikuwa wamelegeza juhudi za kumtafuta pagu huyu hata baada ya fununu kuzuka kuwa maafisa hao walijua bayana alikokuwa amejificha bwana huyo.
I had a lot of faith with the DCIO because I knew now they have gotten hold of the person.
Linalosababishia Wizara ya Ardhi usiku mrefu ni maswali ya ni vipi Peter Kamau Munene kwa ushirikiano na mwenzake George Wachira Kanyoni waliweza kuunda hati miliki ambayo ilielekea kuidhinishwa na Wizara ya Ardhi kuwa halali. Peter Kamau Munene anamiliki kipande cha ardhi kwa usajili 5810, wala sio ile walikuwa akimuuzia Edward Mburu kwa usajili 5809. Katika Wizara ya Ardhi, kipande hiki kwa usajili nambari 5810 eneo la Dagoretti hakipatikani. Sababu kuu ni kuwa kipande hiki kilihusika katika sakata nyingine na The Kenya Commercial Bank, na hivyo basi kuilazimisha Wizara ya Ardhi kukifunga kipande hicho. Tarehe 7 mwezi Novemba mwaka wa 2014, katika kesi ya nambari 1419, mahakama ilikuwa ikisikiza kesi kati ya Peter Kamau Munene na benki ya The Commercial Bank. Peter Kamau aliwasilisha kesi mahakamani akitaka mahakama kuzuia benki hiyo kuuza kipande cha ardhi nambari 5810. Benki hii ilikuwa imedhamiria kuuza kipande hicho tarehe 13 mwezi Novemba mwaka wa 2014 kufuatia kima cha shilingi milioni 6.8 pesa alizofaa kulipa Peter Kamau Munene kufikia mwezi Septemba tarehe 10 mwaka 2014. Bwana huyu alikuwa amechukua mkopo wa milioni 6.2 kukamilisha ununuzi wa kipande hicho cha ardhi. Alipopoteza kesi hiyo mahakamani, Peter Kamau Munene alianza safari nyingine ya miezi mitatu na kutumia muda huu akijaribu kuwarai maafisa katika Wizara ya Ardhi kumfanyia juhudi za kutafuta hela akitafuta sakata ya rahisi. Ni katika pilka pilka zake ambapo alikutana naye George Wachira Kanyoni na kumfanya mmiliki wa ardhi ya nambari 5809 eneo la Dagoretti Riruta. Mkuu wa kitengo cha teknolojia katika Wizara ya Ardhi Chris Mwangi anakiri kuwa kabla ya umiliki wa ardhi kubadilika, sio afisa mmoja katika wizara husika, ila maafisa kadhaa ambao hufanya kazi kwa pamoja hadi hatimiliki kupatikana. Katika kisa cha ardhi nambari 5809 ambayo tulikuwa tayari tukiichunguza, ilibainika kuwa ni ardhi iliyokuwa na hati miliki mbili. Zote zilikuwa halali kutoka kwa Wizara ya Ardhi.
In the previous regime, before we did the digitization, copies and multiple copies of title deeds were available through dubious means, out of office, level of the copies, those ones were possible. But in the current situation and in the current systems that we've implemented, we only have one master copy of the title. You can have copies of the same title, but the information is similar. And this has been enabled by the security features that we've put in place in the titles, which we recently deployed in the ministry. And some of the features are not generated outside the system. They are within the system, they are inbuilt within the system, such that even if you get to buy papers and other look-alike materials, you will not be able to replicate the system features that are in place. And Are currently being implemented, and the titles being printed now have all those security features. One of them is a learning number, which will show you, which can only be deciphered by the ministry officials. The other one is a barcode where using your downloaded and installed barcode on your smartphone, you're able to get the information from the title itself. All the information that is pertained in that title will be displayed on your phone.
You can have double, triple titles on one piece of land. The reason why it's important to digitize our documents and centrally, although of course eventually that record will appear elsewhere in the counties or through the e-citizen portal, is to ensure that of course when you digitize the records, there's a control of this process so that you don't have people interfering, which have officers responsible for this. So not every Tom and Dick and Harry, you need to have a password, you need all those things.
The digital system will capture, once you log into the system, the digital system will capture your credentials. It will see this is your name, your personal number, you're the one who logged into the system at this particular time, and these are the transactions you did. These are the various things that you did in the system, and the audit trail is available. Yes.
Licha ya kuwa Wizara ya Ardhi ina kila njia ya kujua nani aliyekuwa akifanya kazi na George Wachira Kanyoni na Peter Kamau Munene kumtapeli Edward Mburu, hakuna hatua madhubuti waliochukua.
Is it possible to see who changed or who maybe transferred the land digitally, maybe to reap now Nicholas Wambua tomorrow?
In the system.
Yes.
The system has inbuilt workflows, and the workflows dictate how this information flows. It also has an inbuilt audit trace whereby you can see the transaction history of this piece of land, which was not there before with the previous analog system. But as you do these transactions online, you also need to prove support documents and documentation for the registrars to make changes to the records, to the register. So you need to have your own the proper documentation
So what I'm asking is, can you say that it is Mwangi who maybe transferred this land from Mwangi to Nicholas?
in the system.
Yes. Because of course I understand that you have got your username that you can access some or you can open the machine with some password.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Can you tell that it is Mwangi who transferred this land from Nicholas maybe to Mwenda?
It's not a one-man exercise in the system. And this the way the system is built is that there is a flow of there's a track flow of information.
So what you're saying is that you can track the way from the first person to the last person until it is changed.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Mazungumzo yetu na Chris Mwangi yalibaini kuwa sekta hii katika Wizara ya Ardhi ilikuwa na uwezo wa kujua wahusika wakuu katika sakata nzima.
We can only track information as soon as it enters into the system. The analog data before it got into the system, that one we cannot track because it is still analog, unless we go back to the manual records which are still in place and established from the support documents provided in any case. But for purposes of track and changes and audit trail, we only can only get this information from the time this information gets into the system.
Waziri wa Ardhi Profesa Jacob Kaimenyi, kwa mamlaka yote aliyotwikwa na serikali ya Jubilee, anakiri kuwa ufisadi umejenga ukuta katika makao makuu ya wizara.
There are some of us who want to get richer yesterday. In the process, they get tempted to do some crazy things. Those are the people whom I said earlier on, through some monetary inducement, will go to somebody's farm quietly when people are not seeing. People have gone for lunch. Yes? Or you work in the registry, you go into somewhere in a corner in a registry, you pluck off the documents. Unaweka kwenye mfuko.
Or you are carrying another file, you hide them into a file, in a file.
Tangu kuchukua usukani na madai ya sakata ya mamilioni katika Wizara ya Ardhi, hakuna hatua za moja kwa moja zilizochukuliwa kutatua matatizo yanayowakumba Wakenya katika makao makuu ya ardhi. Badala yake, Kaimenyi anaelekeza lawama kwa baadhi ya wadogo wake ambao wanataja wananjama pale katika Wizara ya Ardhi.
Some officers deliberately don't do due diligence. Some. You never miss rotten eggs if you will. Finally, of course, the case you are mentioning. Yes, very high CT survey, wizard, kids or individuals, maybe like Nicholas and others, have had this. It's possible to tamper with the documentation.
Mkuu wa kitengo cha teknolojia Chris Mwangi alikubali kuwa alifanya uchunguzi wa kiteknolojia na kuwa aliwafahamu vizuri waliohusika katika kubadilisha stakabadhi za ardhi nambari 5809 ya Dagoretti chini ya paa ya Wizara ya Ardhi. Mwangi pia alikiri kuunda ripoti kuhusiana na kisa hicho.
As a system administrator, I logged into the system and pulled the audit trace and I forwarded to the relevant officers within the ministry. And I believe they are acting on the information that was provided. I would say that there has some been reported cases of fraud within the ministry, documents missing or entirely not available in the analog registry. But whatever we digitize now is safely kept in the system and cannot be deleted or altered with without having the proper audit trace and the transactions captured in the system.
Jicho la tatu la KTN News limebaini kuwa zipo nyororo za maafisa waliojua kuhusiana na ripoti hiyo na kuificha isipatikane. Ni ripoti iliyopitia kwake aliyekuwa katibu katika Wizara ya Ardhi marehemu Mariam Elmawi, mkuu wa rejista ya ardhi ya Nairobi Kailemia na Peter Kahuho. Barua za mara kwa mara kwa waziri wa ardhi na maafisa husika katika Wizara ya Ardhi zimekosa majibu. Tarehe 25 mwezi Mei mwaka 2016, kupitia kwa barua hii, Edward Mburu alimtaka waziri wa ardhi Jacob Kaimenyi kuingilia kati katika kesi ya ardhi aliyokuwa ameuziwa. Katika barua hiyo, Edward aliweka wazi kuwa faili ya ardhi hiyo katika rejista ya ardhi ilikuwa imetoweka kwa njia isiyojulikana. Barua hiyo ilipokelewa na Wizara ya Ardhi siku mbili baadaye, lakini kama ilivyo ada, Wizara ya Ardhi ilitupilia mbali barua hiyo bila jibu.
If I got it, what I normally do is to pass it, to SMS it, to WhatsApp to my officers. We have somebody in charge of technical services in the entire ministry. And those are the people who do investigations, of course, in liaison with the other officers. And I believe I did exactly that. We should be able to get a feedback.
They also confirmed that the processes I had taken were okay. And after that, now I was following Kahuho's office for the purposes of getting what belongs to me. But there has been a lot of difficulties in the offices because of being told, come again, so and so is not there. There has been, now it is over 7 months since I visited that office, and yet I'm not getting any assistance.
Mwezi mmoja kabla ya barua kwa waziri wa ardhi Edward Mburu alimwandikia mkuu wa upelelezi Ndegwa Muhoro akimwelezea utapeli ulioko katika Wizara ya Ardhi na kumtaka afanye uchunguzi, barua ambayo kufikia sasa majibu yake ni kitendawili.
Shida ile kubwa kabisa niko naye ni ardhi. Ardhi House ndio shida kubwa, sababu kama wangekuwa wametupatia habari tofauti na zile hawa walikuwa wanatuambia, ndio tugundue hizi karatasi zao ni bandia, hatungeendelea.
Tungeiachia hapo tujue hawa watu wanataka kutudanganya. Lakini Ardhi House went on and confirmed ati hiyo shamba ni ya huyu jamaa.
All security marks were in the title, and therefore there is no way anyone doing transaction in that land office in Kenya can be able to suspect anything.
Ilipochukua usukani mwaka wa 2013, serikali ya Jubilee kwa mapepe na sifa zote iliahidi Wakenya kwamba ilikuwa ni serikali itakayotegemea sana mfumo wa dijitali. Na ili kuthibitisha ahadi za serikali, wizara zote zikaelekea kutekeleza lengo la serikali kwa kuhakikisha kuwa huduma ni za kidijitali. Pili, huduma nyingi za serikali zikiwemo zile za ardhi, usajili wa watu na huduma nyinginezo zikagatuliwa kutoshea kwenye mpango wa Huduma Center. Lakini sasa ni bayana kuwa yote haya ni kwa faida ya wachache walioko serikalini, wanaolindwa kutoka ngazi za juu serikalini na kuendeleza wizi wa mashamba ya Wakenya wasiokuwa na uwezo wa kujitetea.
Na tunasema uhasama umeisha. Wewe sema kama uhasama umeisha. Ngoja aseme.
Uhasama tumepatiwa ardhi zetu, kumbakisha mambo kidogo kwa huyu. Atupe wishe. Atupe.
Mnamo mwaka wa 2014 aliyekuwa waziri wa ardhi Charity Ngilu alipigwa kalamu na Rais Uhuru Kenyatta kwa madai ya kuhusika katika ufisadi wa kupindukia wizarani. Linalo washangaza Wakenya ni kuwa hata baada ya madai hayo dhidi ya Ngilu, hakuna kosa la ufisadi alilopatikana nalo na tume ya kupambana na ufisadi EACC au hata kufunguliwa mashtaka. Baada ya muda mrefu wa upelelezi, Charity Ngilu alisafishwa kutokana na madai ya ufisadi wizarani ardhi.
Wakenya wasiseme mimi nalinda. Mimi silindi ufisadi. Ni nyinyi mumeshindwa kufanya kazi yenu. Mnataka nifanye nini jameni? That I have not done.
Mapema Januari mwaka wa 2017, waziri wa ardhi Jacob Kaimenyi aliwaachisha kazi maafisa wanne wizarani. Afisa wa usurveya Caleb Ogare, Enoch Ogeto, naibu mkurugenzi wa usurveya John Maina na msimamizi mkuu wa ardhi Faith Wambua kwa madai ya kutoa hati miliki gushi.
The cartels are within Ardhi House working with other people out there. Like the DPP said, it is impossible for people from out there to walk in here and still do things. They will not, the cartel will not hide a file. The cartel will not go to the registry. The things that the commission encounters. I'm talking about the realities that we face as a commission. The cartel will not register a title. The cartel will not produce a deed plan. So the cartels, I'm sorry to say, my colleagues from the ministry are here, even maybe they know them. They're here with us.
Kinaya kikubwa ni kuwa sio wote walio na mikono katika kesi hii walipatwa na shoka la waziri. Swali ibuka ni kwa nini Kaimenyi akawatenga baadhi ya maafisa katika wizara yake wakati wa kuangusha shoka?
You have cartels with busy bodies, people who are forever here anyway. And we agreed there must be a way of catching these people.
About the police here, they are a bit reluctant when there is no money. Yeah, I could see with some money they could have done more probably. They didn't ask. I will not accuse them of asking for some money, but the ruggishness was that we were not giving them money.
Na watu tumeshinda. We did our best. Actually, my investigative officer did his best. Because mine is just to allocate. I listen to the story. I see whether there is any substance in any criminal. Kama ninaona is a civil matter, nitakwambia kimbia kotini. Go and file a civil suit. Criminal will not assist you. Now, in this particular case, kweli, kabisa, in this particular case, we did our best. We have been reported by people all over in this case. Oh, hawakufanya hii, pesa zangu hawajapata nao. Pesa watu wameingiza, pesa umeingiza 2 million saa hii. After 20 minutes, the money is withdrawn in hard cash. Are you getting me? The money is withdrawn immediately.
There is a problem. Alafu watu unawapigia after the deal, unawaambia kuja tusaini hii makaratasi, wamekuwa wateja, umegongwa. So due diligence vile nitakuelezea, nothing that.
Substantial number of Kenyans buy land without doing due diligence to establish for sure whether indeed the land they are buying is genuine or not.
The cartel will not register a title. The cartel will not produce a deed plan. So the cartels, I'm sorry to say, my colleagues from the ministry are here, even maybe they know them, they're here with us.
Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.